Jumapili tulikuwa tunazungumzia mji wa historia, tukazungumzia namna ya kusudi la Mungu kutimia unapoingia kwenye mji fulani. Kuna mji wa kupokea wokovu ambao tuliusema kithiolojia kama Dameski. Kuna mji ambao kwenye maisha yako unaweza ukawa ni mji wa kuandika rekodi ya mafanikio yako, na hii miji yote ni ya muhimu. Mji wa Dameski ulikuwa ni mji ulikuwa unakaliwa na watumishi, watu waliomwamini Mungu kwa Bwana na Mwokozi, walikaa Dameski. Lakini kusudi la Mungu halikuwa wao kukaa Dameski kwamba wameokoka waishi kwenye hizo familia. Aliandaa mahali pengine pa mtu kuinuka kwa viwango vya maisha ya kiroho na kimwili, na ule mji ulifahamika kama mji wa Tarso, ambapo mtume mmoja maarufu kama Mtume Paulo naye aliishi mji ule. Lakini vyanzo vya nguvu ya wito tuliona kwenye huduma iliyokuwa inafanyika Yerusalemu, na Paulo akiwa chuo cha Biblia maarufu pale Yerusalemu, na ndio kilikuwa chuo kikubwa kilichokuwa kinasimama na sheria za Mungu. Kile chuo kilikuwa kinafahamika kama chuo cha Gamalieli, ambaye alikuwa ni Farisayo mkubwa au mmoja wa wakuu wa dini. Hatukufika mwisho kwenye ile historia, lakini baada ikawa imekuwa ya nguvu, na tulivyoona watu wamefunguliwa na muda umeisha, tukaiacha hivyo kiporo. Ila tulichokumbuka ni kwamba wakati mhubiri mmoja shemasi anaitwa Stefano anahubiri Injili, muda mchache Yesu kwa ameondoka ulimwengu huu wa mwili, kijana mmoja aliyekuwa amevuviwa kwenye huduma ya kiroho, ndani yake kulikuwa kuna mafuta ya uthubutu ya kueneza Injili, wakati wengine walikuwa wanaogopa kukamatwa, wanaogopa kusulubiwa, wanaogopa kufungwa, kwamba haitajiki habari hiyo ya huyo aliyeondolewa. Kijana mmoja alikuwa shemasi wa kanisa lake anaitwa Stefano. Yeye alishindwa kutulia kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna msukumo wa kuizungumzia kweli ya Mungu. Kwa hiyo kijana yule alijitosa barabarani, akahubiri sana, wakamkemea, serikali ikamzuia. Lakini siku nyingine akashindwa kuzuilika, akarudi tena kwenye viwanja vya kuhubiri, akaihubiri sana Injili. Wakati akihubiri alizungukwa na umati wa watu waliokuwa hawaipendi imani ile au dini ile, na wakaanza kumshambulia kwa mawe. Wakati wanamshambulia kwa sababu tu ya kuhubiri habari njema, watu kuacha dhambi, kufunguliwa ili waishi maisha ya kiungu na kuwa na mahusiano mazuri na Muumba mbingu na ardhi, waliamua kumshambulia sana. Na hivyo mwanafunzi aliyekuwa akisoma chuo hicho kikubwa alikuwa hajawa na uelewa, na chuo alichokuwa anasoma ndio kiliwatoa baadhi ya waliokuwa wanamshambulia yule, kwa sababu pia moja ya chuo kile ilikuwa inapinga imani ile ambayo Stefano alikuwa nayo. Kwa hiyo kijana yule katika mzunguko wake alikuwa anaitwa Sauli, akakutana na tukio hilo barabarani, akawa ni mmoja waliosogea kushangaa mtu anayeshambuliwa. Alipofika aliona ni sawa kabisa, kwa sababu dini yao na chuo chao kinafundisha habari ya sheria, watu kutomjua Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Musa. Ndio ilikuwa chuo hicho cha Gamalieli kinafundisha. Na wakati ule aliposogea pale alikuwa hajawa maarufu wala kujulikana, Kizingatia kwenye chuo chake alikuwa bado ni mtu wa kawaida sana. Kwa alishangaa tu wakati watu wanapiga mawe, yeye anashangaa. Na walipoona adhabu imekuwa kubwa, sheria yao ilibidi wamvue yule nguo aliyekuwa anamshambulia ili wamdhalilishe abaki uchi, wamuue akiwa uchi. Sasa nguo za ile walizomvua walizitupia kwenye kusanyiko, hawakumpa mtu zile nguo, hawakumkabidhi mtu zile nguo, walizitupia kwenye kusanyiko tu. Na katika kusanyiko la watu wengi waliokuwa wanashangaa, zile nguo zilikwenda zikadondoka kwenye miguu ya Mtume Paulo au kijana Sauli aliyekuwa mmoja wa wanachuo cha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na zilipotupwa miguuni kwake, yeye alishangaa tu, akazibeba kana kwamba anamtunzia mtu. Alijikuta tu hivyo amezibeba, na haikujulikana wapi anapaswa kuzipeleka au kuzitupia wapi. Muda huo aliyekuwa akishambuliwa aliona mbingu imefunguka, hakuona yale maumivu na yale majeraha. Aliona mbingu imefunguka, na mbingu ilipofunguka akamuona yule aliyekuwa anamhubiri. Macho yake akamuona kwenye mbingu yule aliyekuwa anahubiri. Kwa hiyo katikati ya mateso aliyekuwa anahubiriwa alitokea, na alipotokea ule mwili uliokuwa unashambuliwa na damu nyingi zilizokuwa zinamwagika, ule mwili aliutia ganzi. Alipoutia ganzi, aliyekuwa hali ya kuzimia akafungua kinywa chake akamwambia huyo aliyemuona mbinguni kwamba hata hawa wanaonishambulia na kuniua wasamehe, kwa sababu hawajui wanachokifanya. Na akasema kama wangejua hiki ninachokiona mimi sasa, naamini wangekuwa pamoja na mimi. Alipomaliza kusema hayo maneno, akakata roho, akapokelewa na Kristo, lakini vazi lake nalo lilikuwa limeshavuviwa nguvu. Miaka mitatu na nusu mbele, aliyekuwa ameshuhudia na ametupiwa nguo miguuni alijikuta anaimarisha sana nguvu ya sheria ya kile chuo alipokuwa amemaliza chuo. Akawa field kwa kasi kubwa, akaendelea na roho ile ile ya kuwaua watu waliokuwa wanatangaza habari kama ya yule Stefano. Asijue kama aliwahi kubeba zile nguo za yule aliyekuwa anahubiri habari njema. Akaitumikia sheria ya dini, akabeba waraka kutoka kwenye chuo. Kwa kuwa alikuwa ameaminika kwa ujasiri na alikuwa ni kamanda mzuri wa utetezi wa sheria za dini, alikuwa akipewa waraka mara kwa mara kwenda miji kadha wa kadha kwa ajili ya kuwaua watu kama Stefano. Na wale watu aliwaua wengi, mamia kwa mamia, kwa sheria, bila kupata tuhuma, bila kuadhibiwa, bila kupewa chochote, kwa sababu mamlaka Na serikali na kile chuo vilikuwa vimeunity pamoja. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivyo mara kwa mara, na siku nyingine akasikia kwamba katika ule mji wa Dameski wapo tena watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli bila dini. Ziara yake tena nyingine iliyokuwa ya namna ile ndiyo ilimfanya adondoke kama Stefano alivyodondoshwa. Alipofungua macho kutaka kuona, macho yake yeye hayakuona kama ya Stefano, lakini akiwa kwenye ardhi ile chini, akiwa amedondoka, alikuwa na maswali mengi. Akauliza, ni nani uliyethubutu kuniangusha kabla ya kukamilisha wajibu wangu? Yule mtu aliyemtokea Stefano akasema, ni mimi Yesu unayeniudhi. Ziara ile ya Mtume Paulo ikakomea hapo, na kuna mambo yaliendelea, lakini alipoinuka hapo, Biblia inasema macho yake yalikuwa yameshatiwa magamba, hakuwa anaona, na akaelekezwa kwa mmoja wa wanafunzi wa Kristo aliyekuwa kwenye timu ya mitume 12, kwamba ndiye pekee atakuwa na uwezo wa kumwombea na kumfungua kwenye hilo eneo. Alipomfungua kwenye hilo eneo, basi alimpa jukumu. Nguvu ile ile iliyokuwa inampeleka Stefano kuifanya kazi kwa ujasiri, kumbe ilipita kwenye zile nguo za Stefano, na hiyo nguo ilikuwa imemkamata Paulo, hiyo nguvu. Hivyo na yeye akaanza kuhubiri, na yeye vifo kadhaa vikaanza kumtafuta akiwa Dameski, na akafanya kazi kubwa. Hii ni historia ya theolojia kwa walioenda shule za Biblia, lakini pia katika church history unaielewa. Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza, lakini tukaona Paulo akiwindwa asubuhi na mchana kuuawa kama Stefano. Hii unaweza usielewe saa hii, lakini pengine ikawa ni sehemu. Mwache hapo, mwache hapo, mwache. Mwache tu. Msihangaike na mtu akiwa ameenda hapo chini, kwa sababu ndo kitu ninachozungumza sasa hivi. Mwe mnasoma network. Amen. Hivyo wakati tunajifunza kwenye maisha yetu pia ya kawaida, kuna watu wana walaka mbaya na kuna watu wana sheria za dini yao. Ukiwaambia tuinue mikono hawainui, kwa sababu wanasimamia sheria ya dhehebu lao. Ukiwaambia tusujudu tuombe, hawataomba hivyo, kwa sababu wana sheria za dhehebu lao. Ukiwaambia tumsifu Mungu na tumchezee, hawatacheza, kwa sababu kwenye dini yao hawachezi. Wamebeba sheria na walaka wa dini yao. Lakini siku wakimuona yule aliyeshuka usawa wa mawingu, akaona na Stefano kwenye hali ya mauti, siku wakimuona, sheria ya dini itaondoka kwenye maisha yao. Baki na sheria ya imani, na imani itawapa majibu ya kumuona Mungu. Labda niseme hivi, leo tuko hapa Tumeweza kutembea, tumeweza kulipa nauli, tumeweza kuvaa nguo wenyewe bila kuvikwa, tumeweza kusimama tunakimbia, tumeweza kupanda vilima hivyo na tumeshuka. Lakini kwenye mwili huu huu kuna siku hatutaweza kufanya hivyo. Iko siku na sio nyingi, hautainua huo mguu wa kulia wala wa kushoto. Na nguo hizo ulizovaa mwenyewe leo, kuna siku utaita watu wakuvike. Tukifika kiwango hicho, dini haina heshima, haina thamani. Hapo tutabaki na imani. Yale tunayoyafanya leo, hicho kinywa kama leo unaweza ukakitumia kumtukana mtu au kumsema mtu, kuna siku naiona hautakitumia hicho kinywa kumsema jirani yako au rafiki yako. Hautakitumia hicho kinywa kumtukana mtu, ila utatamani kukitumia hicho kinywa kusema na Mungu tu. Biblia inasema matendo yetu yote yako mbele za Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Naomba ukae, naomba tu ukae. Amen. Nikusogeze mahali ambapo nataka kusema na wewe kwamba leo hii nguo hizi tunavaa wenyewe, lakini kuna wakati hautavaa. Unaweza kuwa saa hii unapitia mambo magumu, umekataliwa, afya yako imeyumba, unatafuta uzima hupati, ulikuwa hujui kusikiliza redio, leo umesikiliza. Miaka yako 15 iliyopita afya yako haikuwa hii. Sura hizi unazoziona leo zinabadilika kila kunapokucha. Ngozi inachoka, mishipa hiyo ya mwili haitakuwa na uwezo wa kushika hiyo nofu tena, mishipa itachoka, misuli ya mwili itachoka. Hizi dakika ambazo tumeachiwa ndizo tunazopashwa kuzitumia kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Inua mkono wako wa kulia, sema: Bwana Yesu, naomba unisaidie. Bwana Yesu, naomba unitetee.
Najua ipo siku sitaweza kwenda chooni mwenyewe. Najua ipo siku sitaweza kugeuka kitandani mwenyewe. Nitahitaji msaada wa kugeuzwa na mtu mwingine. Ninakuomba Yesu, unitunzie nguvu zangu na maisha yangu, na unilinde, ulinde kinywa changu, ulinde macho yangu, mtazamo wangu uwe mwema. Usinipe kiburi cha uzima, bali unipe unyenyekevu, na usinipe roho mbaya, nipe upendo kwa watu wengine. Sema amen. Kwenye Biblia hii tuna mifano iliyo hai, na leo nitatumia baadhi ya mifano. Kama mliweza kutufuatilia somo hili tuliloanza nalo la kuhusu nguo, chanzo chake ni zile nguo za mtu mwenye maumivu makali zilizotupwa kwa Paulo, ndio zimeokoa ulimwengu na maelfu leo. Watu wengi hawajawahi kujua neema ya nguvu ya utume iliyotembea kwa Paulo kuliko Petro, kuliko akina Andrea, kuliko wengine, ilitoka wapi? Lakini ukisoma maandiko utaelewa vizuri sana. Na hivyo leo tutumie nafasi ya vazi ambalo Mungu ametupatia kusababisha mambo makubwa sana. Nakumbuka Yesu akiwa anaingizwa pale kwa kotini, maelfu ya makuhani wakiwa pale, askari wa Kiyahudi, wasimamizi wa sheria walikuwa pale. Hawana ushahidi wa mashtaka yake, lakini walikuwa wamevaa ujasiri na roho mbaya kutaka ahukumiwe, lakini hawakuwa na ushahidi. Jaribio la kwanza walimvua zile nguo. Jaribio la kwanza, nguo zake zote akiwa pale, wakamwacha uchi kotini, sio msalabani. Wakaziweka chini hapo, alafu wakamvika nguo za mfalme ambaye alikuwa wa kwanza kwa taifa lile. Wakamvika zile nguo ambazo alikutwa nazo kwenye madhara ya umauti, alafu wakamkejeli. Biblia inasema lile vazi walilomvika lilikuwa jekundu. Wakamvika, wamemvua vazi lake la heshima, wakamvika vazi jingine la mtu aliyekwisha ondoka katika hali ya aibu. Wakamhoji mambo na wakamkejeli kwamba wewe ndio unayejiita mfalme wa Wayahudi, sasa tumekuvika vazi. Hakujibu, alikaa kimya. Baadaye wakamvua lile vazi, wakamvika yale ya kwake, alafu wakaanza kuandaa mfumo wa kumsulubisha. Akapata dhuruba nyingi sana akiwa na nguo zake, akashambuliwa, akajeruhiwa akiwa na nguo zake, alafu akapandishwa msalabani, wakamweka hapo. Walipogundua baada ya masaa mengi kwamba sasa huyu tulipomfikisha ndo mwisho wake, wakamvua zile nguo. Ziliposhuka chini kwenye ardhi toka msalabani zimedondoka, zile nguo zikaanza kuzungumza juu ya thamani yake. Wale askari wa Kiyahudi wakaziona zile nguo zimegeuka kuwa kama dhahabu, wakaziona kama lulu. Walikuwa idadi kubwa, wakaanza kuzigombania, wakavurugana pale, ugomvi ukainuka kwa ajili ya zile nguo. Lile vazi lililokuwa mwilini likapanda thamani, wakapigana, wakavurugana, wakavuta huku na kule, likashindikana kuchanika.
Likashindikana kugawanyika. Ikawa ni tafaruku kubwa kama tafaruku ninaiona kwenye kanisa hili. Mwingine akashika hivi kulichana, lilishindikana. Wakalazimisha kugawana, ikashindikana. Vazi likaleta vurugu kwa askari na Wayahudi. Matokeo yake liliposhindikana kabisa, wakaona wanazidi kujeruhiana, wakarudi kupatana, wakalirudisha vazi sehemu yake bila kujeruhiwa wala kuchafuka, wakalipigia kura. Ninaona habari njema mwaka huu. Kuna watu wamedhalilishwa, kuna watu wameharibiwa, kuna watu wamevurugwa, kuna watu wamenyang'anywa heshima zao. Ninaona kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kufanya. Unaenda kupigiwa kura kwenye maisha yako. Kuna jambo linaenda kuleta mtafaruku kwenye familia. Kuna namna ninavyoona unakwenda kuwa sio huyu ulivyo leo tena. Kuna kitu nakiona kinaenda kubadilisha upepo wa ukoo wako. Kuna jambo linaenda kubadilisha upepo wa familia yako. Kuna jambo linaenda kuleta mtafaruku kwenye mtaa unaoishi. Maana ninaona watu nyumba kwa nyumba wakishangaa matendo makuu ya Mungu atakayokuwa anafanya kwenye maisha yako. Ninaona biashara zikienda kuinuka katika hali ya mtafaruku. Ninaona Mungu anaenda kukuheshimisha katika hali ya mtafaruku. Haya maradhi, mateso uliyo nayo, ninaona yanabadilika. Hakuna tena maisha yatakayokutesa. Kuna vitu vinaenda kuja kupitia imani uliyoisikia, imani uliyoibeba, imani ulioamua kupoteza muda wako. Kuna kitu Bwana anakwenda kukifanya. Ninaiona mbingu ikifunguka pia kwako kama ilivyofunguka kwa Stefano. Naiona mbingu ikifunguka kwako kama ilivyofunguka mto Yordani akibatizwa Yesu. Naiona mbingu ikifunguka, heshima yako iliyozuiwa na wanadamu, naona iliyovurugwa na wanadamu, naona iliyoleta fujo kwa wanadamu. Heshima yako iko wapi? Naiona ikirejea hiyo heshima, naiona ikirejea, naona ikirejea, naona ikirejea hiyo heshima. Inapiganiwa sasa na watu wengi, lakini itarudi kwako hiyo heshima. Ninaona ni kweli unatembea kama hujitambui, unatembea kama hujielewi, umeharibikiwa vitu vingi mkononi mwako, umelaumiwa na umejilaumu. Vitu vingi vinaharibika kila unapovigusa, lakini ninaona kuna mtafaruku, unaenda kuheshimika, kuna haki zako zinaenda kuheshimika. Ninaona mtafaruku mkubwa, imetosha mambo unayoyapitia yanajieleza. Kuna vitu ninaviona kwenye ulimwengu wa roho, heshima yako inakwenda kurejea. Kuna vitu vimeharibika, watu wamekulaumu, wamekuinulia vinywa vyao, wamekuinulia maneno yao, wamekuinulia vita vikubwa. Unapigana vita ambavyo hujahusika. Kuna mtafaruku na uona sahihi, kuna mambo nayaona, kuna vitu naviona. Hiyo afya ambayo imeshikiliwa, hiyo afya ambayo imeng'ang'aniwa, maombi na maombezi hupati nafuu wala kupona. Kuna vita naviona vinapiganiwa, kuna vurugu naiona. Yesu akiwa kwenye msalaba anaona nguo zake zikisababisha mtafaruku. Kabla hajaitoa roho anaona vurugu kubwa. Ndicho ninachokiona, mwana wa Mungu. Maumivu yana muda mchache, majeraha yana muda mchache. Kuna hali umeipitia imetosha. Kuna vitu naviona sahihi vinakwenda kuleta mtafaruku. Kuna watu walikudhihaki, umeahidiwa mahusiano, ndoa, hujaolewa, umevunjika moyo, umeahidiwa kufanya kazi, kuitwa kwenye ajira, hujaitwa, unaharibiwa. Kuna watu wamekusingizia, umeondolewa katika jambo jema. Kuna vurugu naiona kama iliyotokea Yesu akiwa msalabani, anaziona nguo zake zinagombaniwa, anaziona nguo zake zinapigiwa kura, anaziona nguo zake akiwa msalabani. Stefano anaziona nguo zake zinatupwa kwenye miguu ya Paulo, akiitwa Sauli, kijana mwanachuo, akiwa kwenye chuo cha Biblia, anaona nguo zake Stefano zinatupwa kwenye miguu. Kuna vazi Bwana anaenda kukuvika kwenye majira haya, mwezi huu kuna vazi unakwenda kulivaa.
Kuna vazi unakwenda kulivaa, imetosha. Kuna vita ulivyokuwa navyo, Bwana amekuhurumia tena. Kuna namna unavyokwenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Ni majira tu, ni wakati mchache tu, ni majira tu, ni wakati mchache tu, ni wakati mchache tu. Naiona nguvu mpya, ninaona vile vile mateso ya Stefano, lile vazi limesababisha upako, mitume maelfu wameokolewa, mitume mamilioni wameokolewa kwa ajili ya vazi. Hilo vazi, hilo vazi. Wewe umevikwa vazi la uchawi, umevikwa vazi la madeni. Ni muda mchache tu, ninamuona Bwana akigeuza utekwa wako, unageuzwa utekwa wako. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi. Umevikwa vazi la mafarakano, kila unakopita hukubariki. Ninaona majira machache tu, simama na imani, kuna mahali Mungu anaenda kukutetea. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi. Jesus. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi. Wengine wamekwambia upendezi kwa namna yoyote, ni hilo vazi tu. Wengine wamekwambia hautatajirika wala hautaolewa wala hautafanikiwa, ni magomvi tu kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Hilo vazi Mungu analibadilisha wiki hii. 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 Hautabaki kama ulivyo. Mungu analibadilisha wiki hii. Hilo vazi Mungu analibadilisha. Mungu analibadilisha wiki hii. Wiki hii Mungu analibadilisha vazi la umasikini. Vazi la umasikini Mungu analibadilisha wiki hii. Mungu analibadilisha wiki hii. Vazi hilo la magonjwa Mungu analibadilisha wiki hii. Mungu analibadilisha wiki hii. Hii ni wiki ya vazi jipya, wiki ya vazi jipya. Biblia inasema hata Yusufu wakamvua ile kanzu yake nzuri, wakaichovya kwenye damu ya mbuzi, wakaipeleka kwa baba yake, wakamwambia hili ni kanzu ya mwanao. Mzee alipoiangalia akaikumbuka, akasema yamkini Yusufu ameraruliwa, yamkini mwanangu Yusufu ameraruliwa. Alipoliona vazi limebadilishwa kupakwa damu ya mbuzi. Kuna watu mavazi yao yamefanyiwa kafara. Umeibiwa vazi ukiwa umefua umeanika kwenye kamba, umeibiwa vazi, leo unateseka kwa ajili ya hilo vazi. Bwana ameniambia ya kwamba uvumilie tu wiki hii, anaenda kukuweka huru. Majibu yako yote utayapata wiki hii. Kila ulichokikusudia chini ya jua utakifanikiwa wiki hii. Kuna jambo linaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii inaiona nguvu ya Roho Mtakatifu. Wiki hii inaiona mbingu ikifunguka. Wiki hii inaona baraka za watu zikija kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii ni wiki ya vazi jipya. Vazi jipya. Kama ulivikwa vazi la sura mbaya, wiki hii unarejeshewa vazi jipya. Utaanza kuvutia kama zamani. Mungu anaenda kukuvika vazi la heshima katika jina la Yesu.
Nasikia tu ukamate tu sadaka kilichotokea. Mwache hapo, mwache, msio mnadili na watu walio madhabahuni. Mwache hapo aendelee kuhudumiwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili, sema haleluya. Sema mbingu inipe vazi jipya. Mbingu inishushie vazi jipya. Mbingu inishushie vazi jipya. Sema tu mbingu inishushie vazi jipya kwenye eneo la afya yangu, kwenye eneo la uchumi wangu. Wamelalua vazi langu, lakini Bwana ananivika vazi jipya. Bwana akamwambia Isaya, uvue nguo zako utembee uchi mjini kwa miaka 3.5. Akavua lile vazi, watu wakamcheka, watu wakasema amepagawa, watu wakasema amechanganyikiwa. Bwana akamwambia, kadri watakavyokucheka ndivyo hata mimi ninavyowaona wao. Wanakuona huu uchi, ndivyo niwaonavyo na mimi wanadamu. Hilo vazi, nabii mkuu Isaya akatembea akiwa uchi, akiwa amevuliwa vazi. Lakini siku alipovikwa vazi jingine, alipovikwa vazi jipya, akasema yuko Mwokozi anakuja, yuko Mwokozi anakuja. Akasema bikira atachukua mimba sasa, nimevaa vazi jipya, Bwana ananifunulia. Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa ajabu, mtoto mwanaume, yeye ataitwa Emanueli. Yani Mungu atatoka kwenye kiti chake cha enzi, ataanza kuishi pamoja nasi. Na akasema lipo jina kuu lipitalo majina yote. Baada ya kuvuliwa vazi ukadhalilishwa, unapokwenda kuvikwa vazi, kuna baraka na mafanikio yanaenda kudhihirika kwenye maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea mnaotutazama kwenye television ya Divine Television 001. Pokea hapo nyumbani kwako, pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, pokea hiyo nguvu, pokea hizo baraka. Wewe unayekutazama mahali kokote uliko, shika skrini yako, shika kioo cha TV yako hiyo, mwambie Bwana, ninapokea pamoja nao kutoka moja kwa moja Jesus Power Miracle Church. Ninapokea hiyo nguvu, ninapokea hizo baraka. Ninasema kuna watu wako hapa saa hii, iko mamlaka inafanya kazi inayokwenda kukuondolea vazi la sukari, hiyo vazi la pressure, hiyo vazi la figo zimeharibika, hilo ni vazi baya linaenda kuvuliwa, lakini utavikwa vazi la heshima. Haleluya, haleluya. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia, na kuinulia macho yangu. Inua mikono muinulie Bwana wakati mbingu linafunguka. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako, peleka macho yako hewani. Yamkini na wewe ukaona mbingu imefunguka. Unaweza ukaona mbingu imefunguka kwenye eneo la afya yako. Unaweza ukaona mbingu imefunguka kwenye eneo la uchumi. Unaweza ukaona mbingu imefunguka kwenye eneo la afya na ukaanza kumuona Mungu kwa viwango vingine. Umedhalilika mtaani, ukamuona Mungu anafanya kitu kingine. Ukamuona kwenye njia ya imani. Cho yangu na
Yangu na kuinulia juu, wewe Bwana wangu na Baba,
kuinulia macho yangu na kuinulia,
we Yesu, wewe mtetezi wangu na
kuinulia macho yangu na kuinulia,
jemadari, we Yesu, usiyeshindwa na kitu Baba, na
kuinulia.
wewe Yesu unakuinulia Yesu na
Inua tu mikono yako, mwambie Bwana afanye jambo jipya. Mwambie Yawe afanye jambo jipya. Mwambie wewe ni Elishadai.
Mwambie wewe ni Jehova Yire. Mwambie wewe ni Adonai. Mpe sifa zake afanye jambo jipya.
Ninakuinulia macho, macho yangu Baba, oh Yesu, ninakuinulia Yesu, oh wewe, oh Baba, oh Baba, wewe usiyeshindwa jambo, nakuinulia, oh Baba,
Macho mwambie wewe peke yako na kuinulia macho yangu.
wewe usiyeshindwa Mtetezi mwema, wewe mfariji wetu, wewe uweze kufuta machozi yetu, machozi uweze kuona haja ya mioyo. Ulisema ulali Yesu, kwa ajili yetu, nakuinulia, nakuinulia, usikie kutoka mbali. Iwe Baba Yesu, wewe ni mwenye uwezo wa yote, wewe Baba, wewe
Inua tu mikono yako kabisa, inua mikono yako. Inua mikono yako, usijipunje. Inua tu mikono yako.
macho, nakuinulia
Kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Baba,
Biblia inasema ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyovaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitokea Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakajitwaa Kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemlalua, amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akalarua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Inua mikono. Baba, neno hili lililofananishwa na maisha yaliyo hai kwa nukuu ya kitabu hiki, ninaomba kila ambaye amefanyiwa husuda, amefanyiwa hila, ameharibiwa afya, ameharibiwa uchumi, ukafanye mabadiliko. Tazama, walimtupa Yusufu kwenye birika lililotupu. Usalama wake lilikuwa tupu, wala halikuwa na maji. Wakapita Wamedia na Waishmaeli wakifanya biashara zao za ubani, wakamnunua. Mbele walikompeleka Mungu ukafungua mlango mpya. Kuna watu wameharibiwa afya zao, wameharibiwa uchumi wao, wameharibiwa ndoa zao, wameharibiwa kazi zao. Ninaomba Mungu mbele ya safari ukafungue mlango mpya. Maandiko yanatuambia ndiye Yusufu aliyekuwa Misri kama waziri, akiwa amehifadhi nafaka za chakula. Watu hawa waliojeruhiwa sana, ninaomba ukawaheshimishe sana. Najua kwako ushuhuda mdogo, mateso madogo, mapito madogo ni ushuhuda mdogo. Mapito makubwa, mateso makubwa ni ushuhuda mkubwa. Kusanyiko hili ninaliweka wakfu kwa ajili ya uponyaji. Wanaohitaji kuponywa afya zao ukaachilie nguvu ya uzima. Wanaohitaji kuinuliwa kibiashara ukainue uchumi wao. Wanaohitaji kuingia kwenye ndoa wakavae suti na shela katika jina la Yesu Kristo. Maana dhamira ya husuda, dhamira ya uharibifu haitasimama tena, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Wagange mioyo, wamehangaika kwa madaktari, wamehangaika sehemu mbalimbali, wengine wameishiwa fedha kwa kujiganga, wameharibikiwa kwa sababu tu walivikwa nguo mbaya, kwa sababu tu waliibiwa nguo wakiwa wameanika kwenye kamba, zimegeuka kuwa uharibifu. Wengine ajali, wengine sai mifupa yao haisogeleani, wengine.